Yo yo yo, bwana, leo ni tukio maalum kwa ajili ya Darassa. Of course ameachia albamu yake ya Slave Become a King, right? Na leo wamekuja watu wengi sana. Of course tulikuwa na Baraka the Prince na of course kwenye albamu ya Darassa Baraka yupo.
Yeah, man.
Yupo, ametokea kwenye albamu. Na of course Baraka ni moja wa wasanii ambao wanashirikishwa sana kwenye album za wasanii. Sijui kwa nini mwanangu.
Si msanii mkali bro au
Mimi nakubali.
msanii mkali ukiona hivyo yani wananiaminia pia, ni unajua mpaka kushirikishwa means watu wanakuheshimu, wanaheshimu uwepo wako, wana respect kile kitu ambacho unakifanya. Kwa hiyo I'm proud kushirikishwa kwenye album za watu wengi, kushirikishwa pia kwenye collaboration na artist wengi ambazo pia zimefanikiwa kufanya vizuri. It means na kitu cha ziada ambacho kinafanya wananiona kwa jicho hilo. Kwa sio kitu kibaya.
Kabisa. Niliwahi kuzungumza na wasanii kama wawili watatu.
Yeah.
Amefanya hip hop lakini anapotafuta msanii wa kuimba anamtafuta Baraka.
Chorus.
Si unanielewa? Ni wa kwanza huyo ananiambia. Wa pili tena juzi nilikuwa naongea na DJ7.
Yeah.
Amemtafuta Young Lunya, amemtafuta Salimin Swag, akasema Conboi hakuwepo, wale ni wazee wa trap, lakini akasema nimtafuta nani wa kuimba? Akina Young Lunya akamwambia hapa Baraka. Si unanielewa?
Hapa Big Baraka, yeah.
Sijui kwa nini Baraka imekuwa hivi.
Chemistry yangu pia na marappers na match. Unajua pia bro, mziki wa rap ili mziki, yani mtu wa kuimba kufanya vizuri kwenye mziki wa rap sio kitu kirahisi.
Yeah.
Mziki wa rap ni mziki ambao ni mziki mgumu sana, tena hususan kwenye biti zake kuimba na ukaimba R&B nzuri. Unajua rap inaendana na R&B. Kwa hiyo nadhani pia wananiaminia kwa sababu waga na yeah, yani natimiza kile kinachopelea kwenye nyimbo. Kama ni hook kweli nafanya hook ambayo inajitosheleza na ambayo inaendana na nyimbo na ambayo inabeba nyimbo. Maana kwa sababu chorus ndio mziki bro. Kwa hiyo rapper anavyoingia studio ana create mziki, verse zake zitavutia sana watu kusikiza nyimbo, lakini chorus
Lazima ikale.
lazima, kwa sababu chorus ndio wimbo.
Ndio mnyama.
Chorus yeah, inajirudia, unajua chorus verse hazijirudii, yeah.
Yeah, sure.
Kwa hiyo yeah, ni kwa sababu pia na play part yangu vizuri, nikishirikishwa na make sure yeah.
Okay. Unafanya kweli. Okay. Unahisi ndio kitu ambacho kinafanyaga watu wanasema Baraka anajisikia sana. Kwa sababu unajua.
Ah, hizo stories za
Yaani wewe, ngoja kwanza, wewe unajua. Wewe yani unajua kuna ile mtu anajua mimi najua. Unafanya nini? Mimi najua. Na kweli unajua.
sio kwamba najua.
Na kweli unajua.
Sema
Tunakubali. Hata wasanii wako kweli unajua. Mimi nimeuliza tu kwa yangu kwamba unahisi ndio hicho kinawezekana kiko ndani ya Baraka labda sometime. Kwani wewe una nini bwana, mimi najua.
No, sio kweli bro. Hizo ni story tu za mtaani. Alafu mimi nishazichoka bana kwenye vyombo vya habari kila siku kuongelea mambo.
Yeah, okay, sawa.
Watu wanaongea vitu vyao bro wanavyojua wao, lakini mwisho wa siku
Yeah. Wanakubanikiza. Wanamtia Baraka.
wanamtia ubaya Baraka.
Kwenye vitu vyao wanamuingiza Baraka.
Wanamuingiza Baraka. Mwisho wa siku bro watu wasikize tu mziki.
Yeah. Yeah.
Na mimi sio kwamba ndo the best kuliko wasanii wote. Sema maybe tu chemistry yangu na chemistry ya marappers na match.
Watu okay.
Ndio maana unaona naona mimi, lakini wasanii wengi ni wazuri, wanafanya vizuri na wasanii wengi wanafanya chorus kali. Lakini ukiona mimi sana au fulani sana, jua ana kitu cha ziada.
Kuna kitu cha ziada. Okay, sawa. Okay, sawa. Album zimekuja nyingi sana. Mwaka huu watu wameachia album nyingi sana Baraka.
Yeah.
Sijajua kwa nini wewe album una target gani? Hilo la kwanza, lakini la pili pia unahisi biashara ya album ni nzuri sasa hivi?
Yeah, album market yake inarudi vizuri bro. Tumeona watu wengi wametoa album hapa nyuma na hata kama hazijafikia yale malengo au plan, lakini tunarudi vizuri kwenye market ya album kama zamani ambapo album zilikuwa zinafanya vizuri. Album zilikuwa zinauza na album watu walikuwa wananunua album tofauti na hichi kipindi cha katikati hapa. Kwa hiyo naona sasa hivi watu wamekuwa na mwamko sana wa kutoa album, album, album. Maana na Vikenzo ametoa album ya pili sasa hivi tuseme.
Yeah.
Juma Jux mwenyewe juzi kati tulikuwa naye akasema anaandaa tena album yake ya pili anataka kutoa sasa hivi.
Natoa album.
Pia
Darasa huyo pakaja na album.
watu wa Darassa pia yeye hapa anatoka na album, mimi pia na album yangu mwakani. Ilikuwa niitoe mwaka huu, sema mipango yangu haijaenda sasa, so tumeipush mbele. Kwa hiyo market album inarudi.
Na bro, huwezi kuwa artist uliokamilika na ukawa na package ambayo imekamilika kama una album. Album inakuintroduce vizuri kama msanii ambaye, yeah, yani package yako inakamilishwa na album. Kwa hiyo kwa kutengeneza pia career yako vizuri na pia kudhihirisha ukubwa wako, lazima kutoa album na lazima tu promote na tuendelee kupush huu msukumo wa watu kutoa album, kutoa album ili wakae mashabiki zetu na waizoee. Kwa hiyo hii ni nzuri, na sasa hivi naona watu wanapata ma stream kibao bro, wanapata hadi streams milioni 2, milioni 15, milioni 20.
Milioni 5.
Means album inafanya vizuri. Kwa hiyo yeah.
Okay, kinachokusukuma kuachia album ni kwa sababu watu wanaachia na unaona wana stream vizuri au ilikuwa ni mipango yako?
Ilikuwa bro ni mipango yangu muda mrefu sana. Mimi nilisemaga hata kama sitofikia malengo yangu ile ambayo nataka kupata, lakini it's must me kuja kutoa album kudhihirisha ubora wangu na ukubwa wangu kwa watu. Kwa hiyo nilishai kusema nitatoa album, nilishai kutoa EP ya African Prince. Nikasema nitatoa album, nitatoa album, lakini yeah. So album lazima nitoe, na mwanzo hapo nataka kutoa kwa sababu kukamilisha malengo, lakini sasa hivi imeshakuwa biashara na sasa hivi watu wana stream sana bro.
Sana, watu wanataka muziki.
Na nachoshukuru sasa hivi Watanzania wameinuka sana kwenye mambo ya streaming, mambo ya kuview. Kwa hiyo sasa hivi nimekuwa ni kwenye kibiashara, ndio maana pia hata ina take time kubwa mimi kuiandaa. Nataka hiyo album ambayo ina ubora na ipo na quality ambayo imejitosheleza. Yeah.
Sawa, tia shout kwa mwanetu Darasa ili tuingie naye tukamsupport kwa album yake.
Congratulations kwa Darasa, na tuko hapa kuja kumsupport, na naweza kusema mi pia I'm proud kuwa miongoni mwa watu ambao wameshiriki kwenye album hii. Ni album kubwa, kwa ukubwa wa Darasa amekupewa heshima hiyo. Naweza kusema kwanza namshukuru sana na kushukuru timu yake nzima, management yake na watu wake wote. So album ya Darasa inatoka hapa, mafans wa support, wanunue wa streams, hii jamaa afikishe malengo yake na Bongo Flava izidi kuwa on map, au sio?
Kabisa, kabisa mzee wangu. Shukran sana bro.
I don't know mzee.
Poa, peace and love.